Natumai mzima wa afya mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Wageni wangu studio leo hii tunaye msajili wa Mahakama Kuu Elvin Mgeta, karibu sana msajili.
Asante sana.
Tunashukuru sana kuja kuzungumza nasi. Pia tunaye Fulgence Masawe, yeye ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana Fulgence.
Asante.
Hawa ndio wageni wetu studio. Mtazamaji, fatana nasi kama ilivyo ada, kila Jumatano ya mwisho wa mwezi kipindi hichi kinakuwa cha moja kwa moja kikikupatia fursa ya wewe kujumuika nasi katika mada ambayo tunaijadili, na kubwa zaidi tunatazama utoaji haki na changamoto zake, hususan tunatazama mahakama. Na basi hapo baadaye kama utakuwa na swali lolote, maoni au ushauri, utatupigia kwa namba ambayo tutakayoitoa hapo baadaye. Karibu sana mtazamaji. Msajili, tuanze kutazama kwanza swala zima la mfumo wa mahakama nchini Tanzania ambao ndo msingi mkuu wa utoaji haki kwa mujibu wa mifumo yetu. Ukoje? Unasimamia, unatekeleza majukumu yake kwa namna gani? Tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nitaelezea kwa ufupi kuhusu hali ya utoaji haki nchini na maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya na hatua mbalimbali ambazo tumekuwa tunazifanya ili kufikisha haki kwa watu kwa wakati na kwa gharama nafuu, sababu hayo ndio mambo ambayo watu wangependa kusikia.
Kuyasikia ni kweli.
Nianze kwa kusema kwamba Mahakama ya Tanzania imeanza maboresho ya kuimarisha huduma zake baada ya kupitishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2011, sheria ya utawala wa mahakama. Sheria hiyo ilikuja na mambo kadhaa ikiwemo kupunguza majukumu ya utendaji kutoka kwa mahakimu na wasajili na kuihamishia kwa watendaji, na ukawa mwanzo wa hatua za kuhakikisha haki zinatolewa kwa ubora zaidi.
Hapo awali unaposema mmehamishia kwa watendaji, ilikuwa ina changamoto gani kuwepo zilizokuwa zikijitokeza mpaka mkaamua kufanya maboresho haya?
Kwanza liligeuka kwa swala la kisheria, lakini hoja ilikuwa ni kwamba hakimu, jaji au msajili ni mtaalamu kwenye masuala yanayohusiana na sheria na uendeshaji wa mashauri, lakini kuna hili eneo la utawala ambalo ni taaluma inayojitegemea na watu wanasoma na kupata digrii za uzamivu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hoja iliyokuwepo na haya ni mapendekezo ya tume mbalimbali zilizowahi kuzungumzia maboresho ya sekta ya sheria tangu tume ya Msekwa ya mwaka 1977 ilikuja na mapendekezo yaliyokuwa yanaelezea kwamba mfumo wa mahakama ni lazima uboreshwe kwa kuhakikisha shughuli za utawala na shughuli za uendeshaji wa mashauri zinatengwa. Kwa hiyo sheria ile ilipopita, mahakama ilianza mchakato wa kuleta maboresho na tulianza kufanya kazi sasa kwa kujikita kwenye kutazama takwimu, na baada ya kuchambua vizuri takwimu ilibainika kwamba kuna changamoto ya ucheleweshaji wa mashauri. Mashauri yalikuwa yanakaa mahakamani kwa muda mrefu, na kwa takwimu zilizokusanywa mwaka 2013 zilionyesha mwaka 2012 kulikuwa na mashauri yenye umri unaoanzia miaka 10 na kwenda juu mengi sana mahakamani, yenye umri wa miaka 5 kwenda juu mengi sana mahakamani,
Na mengi yalikuwa katika mahakama ya ngazi ipi?
ngazi zote, lakini hasa hasa kuanzia mahakama kuu na mahakama rufani kulionekana ndiko kulikuwa na changamoto kubwa, lakini mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi pia zilikuwa na hiyo changamoto ya mashauri.
Ngazi.
Kwa hiyo baada ya kuona hayo mambo, mwezi Novemba mwaka 2012 majaji wote nchini Tanzania walikutana mjini Arusha na kuikubali kwamba ni changamoto ya mahakama na ni lazima ianze kutafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mwaka huo waliazimia kwamba mahakimu na majaji waanze kufanya kazi kwa malengo ili kukabiliana na hilo tatizo ambalo lilikuwa limebainika kwamba kesi zinakaa mahakamani muda mrefu. Baada ya kikao hicho, Mwezi Aprili mwaka 2013 majaji wafawidhi walikutana Bagamoyo na kufanyia tathmini mapendekezo ya kikao cha majaji wote kilicho kimeketi Arusha, kuona namna gani sasa utendaji utaanza kufanyika kwa kupima viwango vya umalizaji mashauri kwa idadi. Kwa hiyo wakatoka na mapendekezo kwamba kila jaji sasa atakuwa anasikiliza kesi 220, hakimu wa mahakama ya wilaya
Hizo ni 220 kwa mwaka, kwa mwezi?
kwa mwaka please.
Kwa mwaka.
Hakimu aliyoko kwenye mahakama za wilaya na hakimu mkazi atasikiliza kesi 250 na aliyoko mahakama za mwanzo kesi 260. Kwa tumeanza kufuatilia utendaji wa mahakimu na majaji tangu mwaka 2013 kwa kuangalia kwa mwaka kila jaji anamaliza kesi ngapi, na hiyo imetusaidia sana kujikwamua kutoka kwenye hili tatizo la kuwepo kwa mrundikano wa mashauri mengi mahakamani yasiyokuwa na ambayo hayasikilizwi na kumalizika kwa wakati.
Kuna ambao wameshindwa kufikia hii lengo la 200 hizo 50 20.
Zipo changamoto zinazosababi, wapo kwa kujibu swali kwamba wapo ambao wafikii, lakini ukija kufanya tathmini ya kufuatilia sasa mmoja mmoja, kila mtu unakuta na wale kwa wale wanaoshindwa ana sababu za kufanya asifikie ile lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo kile ni kipimo ambacho tumekiweka kituongoze katika kufanya kazi ili tuweze kufikia malengo fulani. Na lengo
Na haya maboresho ambayo tangu hiyo 2013 mpaka sasa imeweza kupunguza angalau sana kwa kiwango gani hayo mashauri yalikuwa
mrundikano umepungua mahakamani. Niseme kwamba baada ya kuanza kufanya kazi kwa vipimo hivyo, tumekuwa tukifanya tathmini kila mwaka, na kila tunapofika mwisho wa mwaka tukafanya tathmini tunabadilisha viwango vya muda. Kwa mfano, mkataba wetu wa huduma kwa mteja unataka kesi isikae mahakamani zaidi ya miezi 24 kwa miaka miwili. Lakini tulivyoanza haya maboresho, tulivyokuja kufanya tathmini tukakuta kwamba huo muda ni mkubwa sana kwa mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi. Kwa hiyo tulipojifanyia tathmini mwaka 2015 tuliamua kupunguza hivyo viwango vya muda, tukavishusha. Vikatoka miezi 24 kuja miezi 18 kwa mahakama za wilaya na mkoa, na kutoka miezi 24 mpaka 12 kwa mahakama za mwanzo.
miezi 24.
Tulipofanya tathmini baada ya mwaka 2015 kumalizika, tulivyoanza mwaka 2016 tukakuta hivyo viwango navyo mahakama za hakimu mkazi, wilaya na mwanzo bado viko chini. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Jaji Mkuu akatoa maelekezo kwa waraka maalum kwamba sasa ukomo wa muda wa kumalizika kwa shauri mahakama za mwanzo ni miezi 6 na mahakama za hakimu mkazi na wilaya ni miezi 12. Mahakama Kuu na mahakama rufani imebaki ile ile miezi 14 kutokana na changamoto kubwa iliyopo ya upungufu wa rasilimali watu na idadi ya mashauri iliyopo. Kwa hiyo kwa tathmini ya sasa hivi inaonekana mahakama za mwanzo tumefikia malengo yetu. Mwaka jana 2016 tulipofunga mwaka tulikuwa tumefikia zero mrundikano kwa mahakama za mwanzo
Kwa hiyo ina maana yake kwamba kesi zote zilizosajiliwa zikasikilizwa zote.
kabisa. Sio kesi zote zilizosajiliwa zikasikilizwa zote.
Ni kesi zero.
Hatuna kesi, sio kesi zero, tunasemea zero mrundikano.
Oh.
Mrundikano kwa maana ya kwamba kesi zinazozidi miezi 6. Nchi nzima zilikuwa zimebakia kesi zilizokuwa na umri wa zaidi kwa mahakama za mwanzo zilizokuwa zimezidi miezi 6 zilikuwa kesi 273. Na hizo kesi sasa unapokuja kuzikompyuti katika, ukizipigia hesabu katika asilimia dhidi ya kesi zote ambazo zilikuwepo mahakamani unapata asilimia 0. Kwa hiyo hazifikia asilimia 1.
Sasa nini mmeweza kupitia mpango wenu mmeweza kuainisha na kuweka mikakati kwamba isije ikajitokea baadaye mrundikano ukarudi tena? Nini vilikuwa vinasababisha mrundikano na mmeweza kuvidhibiti vipi?
Asante. Swali zuri sana. Tulipoanza maboresho tuliamua kufanya kazi kimkakati. Kwa historia ya mahakama zamani ilikuwa inafanya kazi kwa malengo ya mwaka mmoja mmoja. Ilikuwa ikiandaa mpango mkakati unakuwa ni mpango mkakati wa mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya tathmini mwaka 2013 tulianza utaratibu wa kutayarisha mpango mkakati wa mahakama ambao sasa unaelezea utaratibu wa utendaji na mambo ya kufikiwa kwa miaka mitano inayoanza 2015 mpaka 2020, na huo mpango mkakati ulizinduliwa na Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 9. Kwa tuko kwenye mwaka wa kwanza na nusu wa utekelezaji wa mpango mkakati. Kwa tuna mpango mkakati unaotuongoza katika kuifikia dira ya mahakama ya kuhakikisha watu wanapata haki kwa usawa na kwa wakati.
Na ule mpango mkakati unashughulikia matatizo ya nyuma ambayo yalitufikisha kwenye hii hali, na niseme kwa ufupi kwamba una nguzo tatu. Nguzo ya kwanza inahusu utawala, uwajibikaji na usimamiaji wa rasilimali. Kwenye utawala tunataka kuhakikisha mifumo ya utendaji katika mahakama ipo na inafanya kazi kwa kuzingatia sheria ya utawala wa mahakama. Kwenye eneo la uwajibikaji tunataka watendaji wote, wafanyakazi wote wa mahakama, wa majaji, mahakimu, makarani, wahudumu, kila mtu ambaye ni mtumishi wa mahakama, watendaji, anawajibika kwa umma. Na tunataka kuhakikisha kwamba tunasimamia sawasawa rasilimali watu na fedha, ili kila kinachopatikana kilete tija na kitumike kwa makusudi yaliyokusudiwa. Hilo ni eneo la kwanza linaloshughulikiwa na mpango mkakati, na likisimamiwa vizuri na tutoa kwenye matatizo ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi sana, ambayo baadaye nitakuja kuyaelezea. Eneo la pili ni swala la haki kufikika, na linazungumziwa kwa uzuri sana na ule mpango mkakati wetu. Haki kufikika ni pamoja na ina maeneo mawili: haki kupatikana kwa wakati na kuwa na miundombinu inayokidhi mahitaji ya utendaji wa mahakama. Nianze na la miundombinu. Tuna changamoto ya uchakavu wa majengo hasa za mahakama za mwanzo nchi nzima.
Lakini mlikuwa tulisikia hivi katika vyombo vya habari kwamba mliwahi kupata pesa ambazo mnaendelea kujenga hivi. Hilo limefikia?
Ni kweli, lakini sasa ujenzi wa majengo sio swala la kama chai kwamba unakoroga tu inakuwa tayari unakunywa. Kujenga jengo moja inachukua mwaka, inachukua miezi 6, na sasa nchi yetu hii kama unavyofahamu ni kubwa. Kwa hiyo ni kweli tumeanza, ni sehemu ya maboresho kujenga mahakama zinazokidhi mahitaji ya kisasa ili ziweze kubeba miundombinu ya kisasa kama kompyuta, umeme na internet. Lakini sasa huo ni mchakato utakaochukua muda mrefu, na tumejipanga kwamba itakapofika mwaka 2020 basi tutakuwa tumeboresha kwa kiwango kikubwa eneo hilo la miundombinu. Lakini hoja iko pale pale kwamba eneo la miundombinu hali sio nzuri, na nitarejea kwenye hilo eneo tena nikupe mfano. Eneo la pili ni haki kupatikana kwa wakati. Kwenye hilo eneo la haki, upatikanaji wa haki. Haki kupatikana kwa wakati ndilo tumeanza kulishughulikia kwa kujiwekea viwango vya muda wa utoaji huduma. Ni katika kutaka kufikia hili la kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati. Tunaposema kesi mahakama ya mwanzo isikilizwe kwa miezi 6, tunamaanisha hilo. Tunataka hii haki ya mtu ipatikane kwa wakati ili watu waendelee na shughuli zao za uzalishaji mali.
Naam.
Lakini nikirudi kwenye miundombinu, naomba nikupe mfano.
Hapo kwenye haki hapo kupatikana kwa wakati patamu kidogo, tupasimamie kwa muda kidogo hapo. Katika Mahakama Kuu hali ikoje? Maanake huko sisi tunapokea malalamiko kwamba bado kesi zetu zimekaa muda mrefu sana huko.
Ni kweli kuna changamoto ya bado ya ucheleweshaji wa mashauri.
Nini sababu?
Sababu ziko kadhaa. Ziko sababu za ndani na sababu zingine ambazo zinasababishwa na wadau wa mahakama. Na wadau wa mahakama wako wengi, wako mawakili, wako watu wenyewe wanaokuja kusikiliza kesi, wapo watu wa huduma za msaada wa sheria, tuna mwendesha mashtaka mkurugenzi wa mashtaka, tuna mwanasheria mkuu wa serikali, tuna magereza, tuna polisi. Wadau ni wengi. Lakini nisemee eneo moja kwamba ni changamoto ipi ambayo inapelekea kuwepo kwa ucheleweshaji wa mashauri katika Mahakama Kuu. Kuna uwiano usiokuwa sawasawa wa kiwango cha mashauri na idadi ya majaji. Ukichukua idadi ya kesi zilizoko kwa mfano katika mkoa wa Mwanza leo hii tunavyozungumza, ukazigawa kwa idadi ya majaji waliopo, hakuna jaji atakayepata kesi chini ya 450. Hakuna atakayepata chini ya 450. Sasa mwaka una siku 365 na robo. Tuchukulie kitu ambacho sio cha akiwezekani, kila siku jaji anamaliza kesi moja. Hizo ni ambazo zipo, acha zinazoingia kila siku. Kwa hiyo hawezi kukabiliana na hali halisi.
Sasa mmeliwekea mpango gani hili?
Tunapambana na hiyo hali kwa kutumia rasilimali watu na fedha zilizopo.
Na kwa Mahakama Kuu tumeanzisha mpango maalum wa kushughulika na kesi zinazochelewa mahakamani. Tumeamua kufanya kazi kimkakati kwa sababu tatizo ni kubwa kiasi na unapolishughulikia lazima ulishughulikie kwa akili. Na sasa tunaenda kesi tumezigawa katika makundi. Kuna kesi zenye umri wa miaka 5 kwenda juu na kuna kesi ambazo zina umri wa miaka 2 mpaka 4 na kuna kesi zenye siku moja mahakamani mpaka miaka 2. Kwa tumeweka kwenye hayo makundi na tumeyawekea madaraja. Kwa hiyo kwa sababu tunataka huduma zetu ziende kwa kuzingatia aliyewahi kufika pia. Sasa hivi tunashughulika na kesi zenye umri mkubwa nchi nzima. Na tumeanza na kesi zenye umri wa miaka 5 kwenda juu kwa kanda ambazo zina hilo tatizo. Na wakati tunashughulika na hilo, kuna kanda ambazo zinashughulika pia na kesi ambazo zina umri wa miaka 2 kwenda miaka 4, yani hazina kesi nzee sana. Zoezi la namna hiyo limeanza Mahakama Kuu na limemalizika tarehe 26 mwezi huu.
Kumalizika kwa maana ya kuzipanga hizo kesi, kuwapangia majaji.
Tulitambua aina ya kesi hizo kwa kila mahakama. Kwa mfano kwa Dar es Salaam tulisema, tatoa mfano, kuna mashauri kwa mfano 260 ya aina hiyo na tuna majaji 8 kwa mfano. Kwa hiyo tunagawa hizi kesi zenye umri huo kwa majaji hawa 8, tunawaambia mkazisikilize hizi kesi katika kipindi cha mwezi mmoja. Tulianza tarehe 24 mwezi wa 4 na tulitangaza mpango huo kwa wadau wote wakawa na taarifa na kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa sawa na kuchambua yale majalada na kuambia majaji sasa wakasikilize. Kwa hiyo zoezi limemalizika tarehe 27, 26 mwezi huu. Tumeanza tathmini ya kuona tumefanikiwa kwa kiwango kipi ili tuweze kujipanga upya kushughulikia matatizo haya kwa kuanzia juu na kushuka chini polepole.
Asante sana.
Zoezi kama hilo hilo limefanyika na kumalizika pia kwenye mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya, na tathmini yake nadhani iko hatua za mwisho ili tuweze kujipanga tena kimkakati kushughulika na matatizo kwa jinsi ambavyo tutakuwa tunayapa uzito.
Masawe, wewe ni wakili mmoja wa wadau muhimu sana wa mahakama. Hili katika swala zima la kupatikana haki kwa wakati, usikie mkakati wa msajili kuhusiana na kukabiliana na hizi mashauri yanayochukua muda mrefu. Nini mtazamo wako katika hili? Na unadhani nini kingefanyika ili kuharakisha zaidi hizi kesi? Maana kimekuwa kilio cha wadau wengi sana.
Asante sana. Siwezi kupingana na msajili, ni vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika na naviona. Na kwa bahati nzuri nimeshakaa kwenye kamati moja inaitwa ya bench bar. Yaani majaji wanakuwa bench bar, ni sisi mawakili ya Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Na mkakati ulikuwa mnapokaa na majaji ni kwamba mnapanga zile kesi ambazo zina umri mkubwa namna ya kusikiliza. Sasa mnapopanga hamwezi kupanga majaji peke yenu. Mkipanga wenyewe mmejifungia, mkasema hizi kesi zitamaliza ndani ya mwezi mmoja bila kushirikisha wale wadawa, inakuwa ni changamoto. Kwa sababu kesi hizo kama mahakamani muda mrefu huwa zina changamoto yake. Ya kwanza, wadawa wenyewe kutokuwepo. Wengine wewe unapanga shauri litasikilizwa wiki hii au mwezi huu mfululizo, lakini wadawa hawapo, au hata mawakili wenyewe hawako tayari, au mashahidi kupatikana ni ngumu. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya wakati huo tunakaa kwenye hiyo bench bar committee ilikuwa ni kuwaita wale wadawa kabla mashauri hayajapangwa pamoja na mawakili wao, tuangalie ni wapi, ni kesi ipi na kikwazo haitaendelea. Kwa wakati inapangwa unakuta tayari majaji na wale parties au wale wadawa wanajua ili shauri linakujaje. Kwa kuunga mkono,
Ukiwa kama mdau mkubwa katika swala zima hili la wadau wa mahakama, nini unashauri kifanyike kuhakikisha basi tusizalishe hizi kesi za muda mrefu kwa siku za usoni?
Tatizo la kesi za muda mrefu mahakamani la kihistoria, hata msajili alisema vizuri. Kihistoria kivipi? Kulikuwa na utendaji ambao labda ulikuwa umelega kidogo, na ulikuwa umelega, siwezi kumlaumu jaji au kalaumu hakimu. Kuna tatizo kubwa la miundombinu, sehemu za kutendea kazi na uhaba wa rasilimali watu. Unakuta mahakama ina hakimu mmoja. Sasa hiyo mahakama unategemea itafanyaje? Au unakuta mahakama ndio mahakama ipo kisheria na inatambulika ni mahakama, lakini mahakama haina jengo. Na nitatoa mfano mzuri tu hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni jiji, hujaenda mikoani huko. Mahakama ya wilaya ya Ilala haina jengo, inakaa kwenye mahakama ya mwanzo Kariakoo. Sasa ukiangalia mahakama katika mazingira hayo, unakuta yule hakimu ambaye anayepewa jukumu la kumaliza kesi 250, je, mazingira gani amepewa kiutendaji?
Kwenye hii dunia sasa hivi ya teknolojia, jaji au hakimu anatakiwa na ofisi yake ambayo ina facility zote, huduma zote muhimu. Mfano anaweza kukaa na kompyuta yake, akapata internet, akapata umeme vizuri, akafanya kazi zake, akafanya tafiti zake. Sasa unakuta jaji au hakimu anakaa kama kwenye kichochoro tu, kwa sababu unakuta ameenda kukaa sehemu ambayo sio ya mahakama. Mahakama ya Temeke haina jengo, inakaa kwenye majengo ya halmashauri. Kwa hiyo hata kama ungesema mahakama ya Temeke imezidiwa na kesi tuongeze hakimu pale, huyo hakimu ataenda kukaa wapi? Kwa hiyo unakuta kuna changamoto hiyo ya maeneo, yani changamoto ya rasilimali watu na rasilimali fedha. Kwa hiyo unakuta sasa mlundikano unakuwepo. Na pia sheria pia nazo ni matatizo. Maana sheria hizi hizi pia nazo nyingine zinaruhusu mashauri kuwepo mahakamani muda mrefu. Mfano sheria yenyewe ya mwenendo ya mashauri ya madai mahakamani ina kitu inaitwa speed track. Inasema kesi gani imalizike ndani ya muda gani. Ina maana tunafanya maboresho bila kuboresha sheria, tunakuwa na changamoto.
Hilo msajili umelitazama vipi? Maboresho ya sheria zenyewe pia
Tuna kwenye eneo la ufikiwaji wa haki, miongoni mwa kipengele kimojawapo kinachoshughulikiwa na kurugenzi ya usimamizi wa mashauri ni kuboresha mfumo wa sheria, na tumejiwekea malengo ambayo tumeanza kuyatekeleza na tumeshafanya tathmini. Kesi za madai ili iweze kukamilika ilikuwa inapitia hatua 38 kesi ya madai ili iweze kukamilika. Ukizifuata zile sheria na kuzichambua, zile hatua na kuzichambua kisheria, utakuta kuna hatua ambazo sio za lazima, zipo lakini sio za lazima. Sasa tumejiwekea malengo kwamba tunataka tuzishushe hizo hatua mpaka zifike 21, na tayari kurugenzi inayohusika inafanya kazi kutekeleza hilo, na ni lengo tu la kuhakikisha maboresho yanazidi kuchukua mkondo wake na haki inafikia kwa wakati. Kwa hiyo zile tukifikia hayo kwamba tumefanikiwa kupunguza hizo hatua kutoka 38 mpaka 21, maana yake kesi itaweza kufika mahakamani na kumalizika kwa wakati.
itapunguza sana. Masawe, ili tufikie dhana ya haki sawa kwa wote na kwa wakati, nini unashauri kifanyike?
Na
Masawe.
Nini kifanyike? Hii mikakati ambayo mahakama inapanga ni mikakati mizuri, ipate utekelezaji na usimamizi wa hali ya juu. Lakini pia na sisi wadau wa mahakama, kwa mfano sisi mawakili tunaitwa ni maafisa wa mahakama. Je, tunaitendea haki mahakama au tunatendea haki jamii? Maana wakati mwingine tunakuwa wepesi sana kuchukua kesi za watu wenyewe na sisi tunakuwa na mlundikano wa kesi kwenye maofisi yetu, kiasi kana kwamba unaweza kukuta wakili ana diary ambayo ina kesi karibia 6 kwa siku. Unajiuliza huyu mtu mmoja anahudhuriaje hizi kesi zote? Au wakati mwingine unakuta mwenyewe ana rasilimali za kutosha ndani ya ofisi kwake, nani anahudumiaje hizi kesi? Unakuta una kesi asubuhi Mahakama Kuu, na kesi nyingine Kinondoni, nyingine Temeke. Utaishia kwenda kesi ya Mahakama Kuu kwa sababu sheria inakwambia ukiwa na kesi ya Mahakama Kuu ende kesi ya Mahakama Kuu, ache za mahakama za chini. Utatuma afisa sheria aende kule Kinondoni na mwingine aende Temeke akairishe zile kesi kwa sababu wakili ana kesi wapi? Mahakama Kuu. Lakini unapokuja kwenye swala la haki, yule mwenye kesi Mahakama Kuu na aliye na kesi Temeke wote wana haki sawa. Mwenye kesi Mahakama Kuu na kesi Kinondoni wote wana haki sawa. Kwa hiyo lazima pia sisi mawakili tunaoendesha haya mashauri tujiangalize, tuangalie, je, tunapofanya hivi tunamtendea haki yule mdawa? Kwa sababu mdawa yeye unapomwambia mimi na kesi Mahakama Kuu, yeye hafaidiki chochote. Lakini hakimu pale atasema kweli sheria inasema wakili akiwa na shauri Mahakama Kuu aende Mahakama Kuu, na taarifa ikija huko tutaahirisha. Lakini unapoahirisha ile kesi sasa tunaanza kutengeneza mrundikano, na hapo haki ya mtu inaanza kufanyaje? Kupotea, kwa sababu ni haki zinacheleweshwa zote hizo.
Msajili wa Mahakama Kuu, haya maboresho yanakwenda sambamba na mawakili pia? Na pointi inayozungumza ni ya msingi. Mengine kumbe anaanzia huku chini ucheleweshwaji.
hilo linanipeleka kwenye nguzo ya tatu ya mpango mkakati wetu unaosema ni uimarishaji imani ya wananchi kwa mahakama na ushirikishaji wa wadau. Nianze na swala la uimarishaji imani ya wananchi kwa mahakama. Tungependa wananchi wakiwa na migogoro hawana mahali popote wanapoweza kukimbilia zaidi ya mahakamani. Kwa hiyo katika nchi ya kidemokrasia ni lazima mahakama iaminike.
Kabisa.
Na ili mahakama iweze kuaminika lazima watendaji wake wawe na uadilifu usiotiliwa mashaka.
Na watende kwa uadilifu kwa namna ambayo wananchi wakiwatazama wataamini, watawatambua kwa maneno na kwa matendo yao. Kwa hiyo hilo eneo tumelipa kipaumbele katika mpango mkakati wetu na tunalisimamia kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba vitendo vya mahakimu wetu, vitendo vya wafanyakazi wote wa mahakama vinakuwa ni vitendo vinavyozingatia maadili ya utumishi. Wanaongea na watu vizuri, wanawapa huduma zinazostahili na kwa wakati. Na
Iwapo mwananchi atakutana na mambo ambayo yanakwenda ndivyo sivyo, taratibu ni zipi za kuwasilisha malalamiko yake?
Tuna mifumo ya upokeaji malalamiko. Kila mahakama ina kiongozi kwa siku yoyote ile ambayo yupo kuwasikiliza wananchi. Tuna mahakimu wafawidhi, tuna majaji wafawidhi, na tuna viongozi, tuna wasajili na tuna viongozi wakuu wa mahakama kama jaji kiongozi pamoja na jaji mkuu. Ofisi zao ziko wazi kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko kwa njia ya barua.
Kwa hiyo atakapokuwa na yoyote malalamiko yote yanakwenda pale.
Pia tumesambaza simu mbalimbali kwenye mahakama zote. Kuna mabango ya matangazo yanaonyesha simu ambazo ukiwa na changamoto unaweza ukazitumia kutufikishia ujumbe na wanaohusika watakupa huduma inayostahili. Hilo lilikuwa ni eneo la maadili, na kamati za maadili zipo zinazohusika nao kuwawajibisha mahakimu na majaji pale ambapo taratibu zimezingatiwa. Zipo kamati za kushughulika na maadili ya mahakimu wa mahakama za mwanzo, ziko chini ya wakuu wa wilaya, na hiyo ni miongoni ya moja ya utaratibu wa kuhakikisha tunashirikisha watu wa nje. Kamati za kushughulikia nidhamu ya mahakimu wa mahakama za wilaya na mkoa, mahakimu wa kazi, hizi ziko chini ya mkuu wa mkoa. Ziko kamati zinazoshughulikia maafisa wa mahakama, kama mimi ni msajili wa mahakama kuu na wasajili wengine, hawa ni maafisa wa mahakama ambao nidhamu yao iko chini ya kamati ya maafisa wa mahakama, iko chini ya jaji kiongozi.
Kwa hiyo iwapo itakapokuwa na malalamiko natakiwa kuona watu kama hao.
Yes.
Na mtazamaji, kwanza turuhusu simu kwanza. Iwapo pia kama utakuwa na maswali, maoni, tunaye msajili wa Mahakama Kuu Elvin Geta, na pia tunaye Fulgence Massawe, ni wakili, tukizungumzia changamoto za utoaji haki hapa nchini. Basi tupigie kwa namba hiyo ambayo inaonekana hapo ni 60 31 84, ya namba ni 0784. Tafadhali piga ili tuweze kusikia, na kama utakuwa na maswali, maoni au ushauri kuhusiana na mada yetu na yale ambayo umeyasikia, karibu sana. Msajili mkuu, unaendelea.
Kuna swala la nimesemea sehemu mojawapo ya hiyo nguzo, swala la maadili. Eneo la pili, na hili la maadili linawagusa watu wote, na inajumuisha mawakili kama alivyosema ndugu yangu Massawe hapa. Nidhamu ya wadau wa mahakama pia inahitaji kusimamiwa. Kwa hiyo kuna kamati zinazohusika na usimamizi wa maadili ya mawakili. Lakini nisingependa kuzungumzia hilo eneo, nataka kuzungumzia eneo la ushirikishaji wa wadau katika utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama.
Asante sana. Msajili, kabla ya kuendelea, naona kuna mtu anapiga simu, tumsikie maoni yake kwanza, afu kisha tutaendelea na mjadala. Halo?
Asante.
Halo?
Halo, halo, halo.
Naam, karibu sana mtazamaji, ni nani unapiga simu toka wapi?
Unaongea na Maxton Kibegara kutokea mkoani Kagera ndani ya wilaya ya Muleba.
Naam, karibu sana.
Na mimi maoni yangu,
Endelea, tunakusikia.
naam, mimi maoni yangu ni juu ya mahakama za mwanzo. Tuna tatizo kubwa sana pale tunapoenda mahakamani kupata haki zetu za msingi. Mahakimu wapo wachache sana. Unakuta unahudhuria mahakamani una kesi, hakimu anakuja mahakamani saa 6, saa 7, mnashinda pale na unafikia wakati fulani anafika tu anasema nimeahirisha kesi. Unahudhuria pale mara moja mara mbili pasipo sababu za msingi. Tuache hilo, unakuta hakimu katika mahakama badala ya kuwa rafiki na wale wanaenda pale kupata haki zao za msingi, unakuta hata hakimu mwenyewe anakuwa mkali, jambo ambalo linawafanya wengine ambao hawana uelewa juu ya sheria na haki kumwogopa mpaka hakimu. Hilo ni moja. Lakini la pili, Hakimu katika mahakama hizi za mwanzo, tunajiuliza serikali kwa nini isiweze kuajiri mahakimu katika mahakama hii? Unakuta hakimu mmoja anahudumu mahakama mbili, tatu hadi nne, jambo ambalo linaendelea kuchelewesha haki za msingi za wananchi.
Nini unashauri sasa?
Mimi ninachokishauri, ninaiomba kwa kweli pawepo na watu wa kufuatilia mwenendo wa kesi mahakamani, hilo moja. Lakini hawa watu tuwasilishe malalamiko yetu, wao wanaonekana wawe wazi, angalau katika mahakama huduma zile ichukuliwe hata siku moja au mbili, aje mtu pale wa kusikiliza maoni, mapendekezo na malalamiko ya wale wanaotafuta haki mahakamani. Watu walio wengi ni watu wa vijijini ambao hakuna uelewa kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo ninaomba hili mliangalie kwa jicho la kipekee. Asante.
Shukrani sana, na tunaye msajili hapa amelisikia. Na msajili wa
Ni sijui nijibu swali hapo, nitarejea kwenye ile tulikuwa tunazungumza.
sawa. Sawa.
Asante sana. Nimshukuru sana ndugu yetu kutoka Bukoba aliyepiga simu na amezungumzia mambo makuu matatu ya msingi. Kwanza, upungufu wa mahakimu, kufanya hakimu mmoja hudumu maeneo mbalimbali na kuchelewesha haki.
Msajili, samahani sana, naona kwa sababu simu nimeshafungua line, tuzipokee kwanza, angalau tukijibu uweze kuzijibu zote kwa pamoja, alafu ili baadaye nitasitisha hilo zoezi.
Sawa. Sawa.
Oh, pole, nimekata bahati mbaya. Mtazamaji, bahati mbaya nimeikata simu yako, tupigie tena tuweze kusikia. Tupate hizi simu alafu ukijibu tusiwe tunakukatisha katisha mara kwa mara kwa ajili ya kupokea. Halo?
Halo,
Naam, karibu sana mtazamaji, ongeza sauti yako ili tuweze kukusikia vizuri. Ni nani unapiga simu toka wapi?
unaongea na Elia Yona Mzava. Halo,
Ndio bwana Elia, endelea. Unapiga simu toka wapi?
napiga simu kutoka Tabora, manispaa ya Tabora.
Naam, kutoka Tabora, karibu. Karibu sana toka manispaa ya Tabora. Karibu tusikie swali, maoni au ushauri.
Mimi nilitaka nitoe tu ushauri, nasema nilikuwa nataka nitoe ushauri.
Naam, endelea.
Ushauri wangu mimi napenda sana masuala ya kisheria haya yawe bayana, kwa sababu unakuta mahakama hazipendi kueleza vitu vya uwazi. Unakuta hakimu anakuwa na zile firikisu firikisu, mara mpaka nafikia mahali mtu mwenye kesi yake anazungushwa masuala yake, hatimaye nafikia mahali anakata tamaa. Lakini kwa ushauri wangu nilikuwa napenda kwamba ikiwezekana, basi kwa huyo msajili, basi hao watu wanapata semina, na isitoshe kama tunapata namna yote ya kuweza kutoa taarifa ambazo hazileti maana, basi tufike mahali tupate hata namba ili tuweze kutoa tunatoa taarifa. Hii yangu yalikuwa ni hayo.
Asante sana. Shukrani sana bwana kutoka Tabora, tumekupata vyema kabisa.
Sawa sawa, nashukuru.
Msajili msikie swala zima la uwazi wa taratibu za utendaji kazi kwamba kunazungushwa zungushwa sana. Kwa hiyo ushauri hilo pia na usisahau kulijibia, na huenda kawa ni wengi limewakuta tatizo hilo. Taratibu zile ni vipi na ukali wa baadhi ya watu mahakimu. Halo?
Halo?
Karibu sana mtazamaji, nani unapiga simu toka wapi?
Kutoka manispaa ya Iringa ni Johnson.
Naam, Johnson, karibu sana kutoka Iringa.
Asante, tunashukuru. Nimeona hapo wataalamu wakiendelea kutuelimisha, lakini bado kuna shida zinaendelea kama huku mikoani. Kuna kesi zimekaa muda mrefu na vile vile baada ya kusikilizwa kesi ukifika pale zinatupiliwa mbali, hata kama haki imeonekana kwamba ni ya kwako, bado zile kesi zinaonekana kwamba zimecheleweshwa, zinatupiliwa mbali. Kwa hiyo hiyo naye kuna haki fulani zinapotea kiukweli, lakini tunashukuru kwamba kesi zinaenda kwa haraka haraka, tunaona, lakini waangalie na jinsi ya utupaji kesi mahakamani zinapoteza sana haki za Watanzania. Asante sana.
Asante sana, shukran sana. Na wakili tutatufafanulia pia ile swala zima mpaka inafikia kesi hii inatupiliwa mbali. Mwingine anaweza kuona kwa nini imetupiliwa mbali, yeye anaona kwamba bado mimi bado nina haki ya msingi hapa, inakuwaje kesi imetupiliwa mbali? Tutasaidia masuala kama hayo. Halo? Halo?
Hello?
Karibu sana mtazamaji, ni nani unapiga simu toka wapi?
Naam, kutoka Kahama Bwana Marutu, karibu sana.
Nishakaribia.
Karibu tusikie maoni, swali. Kahama ni kubwa bwana, Kahama upande gani?
Kahama sehemu ya Majengo.
Haya, karibu sana.
Mimi ninachotaka kuongelea ni sehemu ya Majengo. Nishakaribia. Mimi ninachotaka kuongelea ni ucheleweshaji wa kesi. Kesi huwa zinachelewa sana. Unapofika na kesi yako inazidi kupigwa tarehe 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 tarehe, alafu mimi mwenyewe hapa kipato changu ni cha chini. Unaenda mahakamani unaambiwa rudi, unaenda unapigwa tarehe tena, na kila siku wewe unatumia ni hela tu, unatumia hela. Kingine ninachotaka kuongelea, mimi huwa kuna jamaa yangu alishawahi kushtakiana kwa sababu ya shamba. Lile shamba aliuziwa, na baada ya kuuziwa lile shamba, lakini wale wale waliomuuzia waliendaka tena wakashtaki mahakamani, na baada ya kushtaki mahakamani, kilichoendelea pale ni kuanza kuonekana mimi niliyonunua lile shamba na hati ninazo, mimi ndio mwenye makosa tena. Na nilichoangalia pale, wale watu wenyewe huwa na mkono mrefu wa hela.
Asante sana. Kwa hiyo swala zima la rushwa hapo unataka kulizungumzia.
Hapo kuna kitu kinachotendeka hiki, mimi kinanikera. Wale watu chini tunataabika.
Haya, asante sana Bwana Mrutu.
Kwa hiyo ngoja naomba ngoja nimalizie.
Haya, upesi upesi, muda unakwenda sana ndugu yangu, atakosa muda wa kulijibu sasa swali lako ukiwa na maelezo marefu. Kwa kifupi basi.
Kwa hiyo ninachotaka kuongelea ni kitu kimoja. Kwa hiyo tulipoenda pale, nikaenda mpaka na ile hati tumeenda naye tulionunulia.
Hapana bwana Mrutu, sawa tumeshakuelewa. Labda kwa kifupi kwa kumalizia, manake hiyo story itakuwa ni ndefu kidogo, muda unakwenda sana.
Mimi naomba ushauri watende haki, inapofika kesi inapigwa watende haki.
Asante sana, shukrani sana bwana.
Haya, nashukuru.
Aya, asante sana. Basi nipokee simu moja ya mwisho afu tumruhusu msajili pamoja na wakili hapa Fulgence kama atakuwa na la kuongezea ili aweze kujibu. Tupokee simu moja ya mwisho, maanake muda unakimbia sana. Halo? Oh, unaona amekata, sijui anakuwa na vipi. Mtazamaji usibipi, basi tupigie ili tuweze kusikia maoni yako, ushauri wako kwa sekta hii ya mahakama ili kuhakikisha basi haki ile sawa kwa wote na kwa wakati zinapatikana. Pate simu moja ya mwisho. Hello? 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 No, huyu naye anabibi msajili. Yeah, na muda unakimbia sana sana. Maoni haya na huyu wa Kagera.
Nianze na huyu wa mwisho ili nipande juu.
Sawa, sawa.
Ana mambo mawili na mengine anajirudia: kesi kupigwa tarehe na mwenye haki kukosa haki. Mahakama zina utaratibu wa kujisahihisha pale ambapo mtu analalamika kutotendewa haki, na huo ndio ustaarabu tuliojiwekea kwamba kesi inasikilizwa katika ngazi moja inamalizika. Usiporidhika, tafadhali na shauri ndugu yangu wa Kahama afuate taratibu za kukata rufaa, kwa sababu hii hukumu asiyoridhika nayo itabaki hivyo hivyo na itakuja kutekelezwa dhidi yake kama atachukua hatua. Ametuhumu swala la rushwa, sina ushahidi wa kuweza kumbishia, lakini kama nao ameridhika na kwamba kumekuwa na kubadilisha matumizi ya rushwa, basi ni vyema akafikisha taarifa kwenye vyombo vinavyohusika.
Ucheleweshaji wa kesi na zinapigwa tarehe.
Lakini kilicho cha muhimu zaidi ni kwamba akate rufaa. Mimi naamini hakuna mtu mwenye fedha nyingi za kutosha kuhonga mkondo mzima wa mahakama. Kama kesi imeanzia mahakama ya mwanzo, mtu akaonga hataweza kuonga mahakama ya wilaya, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufani. Siamini kama kuna Mtanzania mwenye uwezo huo, au kwamba tuna watu wasiokuwa waadilifu kwa kiwango hicho cha mtu kuweza kuonga katika mfumo mzima wote wa utoaji haki. Kwa hiyo la muhimu, pamoja na tuhuma zake, na mshauri akate rufaa kwenye hili swala ambalo linamsumbua.
Kesi kupigwa tarehe, sijui anazungumzia kesi iko katika mahakama ipi, kwa sababu kwa takwimu zetu sisi nimeshasema hapa kwamba mahakama za mwanzo hatuna tatizo nazo kabisa. Kesi miezi 6. Tena Lindi, Mtwara, Sumbawanga ambako mikoa ambayo tumemaliza kuitembelea, kumedhihirika
Kwamba ndani ya miezi 6 zinaisha.
mitatu
Wakili, mdao wa mahakama linatekelezeka hilo kweli?
kwa mahakama za mwanzo.
Ni kwa bahati mbaya kwamba mawakili hatuendi mahakama za mwanzo, japo kuna maboresho makubwa yamefanyika mahakama za mwanzo, maana mahakimu wa mahakama za mwanzo sasa hivi ni mahakimu ambao wana degree, na sijui kulikuwa na mchakato wa kubadilisha sheria ili mawakili waweze kwenda mahakama za mwanzo. Sijui kama labda msajili atatuambia kuhusu hilo wamefika wapi. Lakini kwa mfumo uliopo sasa hivi mahakama za mwanzo nilikuwa natamani ubaki hivyo hivyo kama ulivyo. Maana ukianza kuleta mawakili ndio unaweza kuleta tena ugumu wa uendeshaji wa mashauri. Kwa sababu kwa kawaida wateja au wadawa wao shida yao ni haki. Kileta wanasheria kule ndani wanaanza kuleta ufundi wa kisheria. Na ufundi wa sheria ndio mwanasheria anachofurahia anapokuwa kwenye mahakama.
Wakati mwingine ndio unategemea.
Na ndio maana umesikia huyo anasema kesi imefutwa au imetupiliwa mbali. Kesi inaweza kafutwa au kutupiliwa mbali kwa sababu ya sababu za kisheria tu, hata bila kesi kusikilizwa. Kwa mfano kama kesi ilipangiwa labda imalizike ndani ya miezi 12 kulingana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, alafu ile miezi ikaisha, alafu hakuna mtu aliomba kuongezewa muda, shauri litatupwa. Au shauri kupangwa kusikilizwa, wewe ndio mdai, ukutokea mahakamani hamna sababu yoyote, jaji au hakimu ana mamlaka ya kufuta hilo shauri. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kinafanyika mahakamani. Shauri linafutwa, lakini linafutwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama pale linapoonekana limefutwa kwa njia ambayo
Likifutwa anaweza mdai akaamua kwenda mahakama juu kufungua upya sasa.
yanatokea, kuna mazingira mengi sana shauri linalofutwa linaweza kurudi mahakamani. Kuna mengine yanafutwa unaweza kuanza upya. Kuna mengine anaweza kafutwa kwamba kurudisha lile lile. Na kuna mengine yanafutwa unaweza kukatia rufaa yale maamuzi yanayofuta shauri lako. Kwa hiyo inategemea kwa mazingira tofauti na kwa sehemu ambayo shauri lako liko umefikia.
Msajili ya kupigwa tarehe
Ndio nilikuwa naelezea hilo. Kwa hiyo kwa ngazi ya mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi tu, lile zoezi nililozungumza la kuondosha mrundikano, kesi hizo zili miezi 12 tu. Wakati tunalitekeleza zilikuwa ni kesi 600 tu, 600 na nchi nzima ndizo zilibainika kwamba zinapaswa kuingia kwenye lile zoezi, na zilikuwa sasa maeneo ya kama Dar es Salaam, Mwanza na Arusha zilikuwa kidogo, na sehemu nyingine zilikuwa zimetawanyika tawanyika, kwa sababu zoezi hili lilishirikisha mahakama 38, 30, yes, 37 nchi nzima ndio zimeingia kwenye hili zoezi, na hizo ndizo kesi ambazo zilikuwa zinashiriki.
nchi nzima.
Kwa hiyo kama alivyosema kwamba wananchi wanatokea vijijini na wengine ni maskini, hata huu kipindi cha mwaka mzima kwake ni kirefu. Kama ataambiwa kila mwezi au anahudhuria mahakamani, kwa maana kwamba siku 12 zake zile kwa mwaka kwake ni kipindi kirefu. Kwa hiyo lilo la muhimu nadhani ni vile vile ni kusogeza huduma za mahakama kwa wananchi. Sisi katika mpango mkakati wetu tunataka kila mahakama iwe na, kila kata iwe na mahakama. Lakini kama tuko nyuma sana.
Na sasa zimefikia katika hatua gani?
Tuko nyuma sana kwa sababu tuna mahakama za mwanzo 960, na hizo sio zote kwamba zina hakimu anakaa pale, ndio hizo nyingine watu wanalalamika zinatembelewa.
Nchi nzima.
Lakini tunakata kwa mujibu wa takwimu za Tume ya Uchaguzi zile 3956 nadhani kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa sawa. Kwa hiyo kutazama huo mwendo wa kuhakikisha haki inasogea ili mwananchi aipate kwa ukaribu zaidi ni changamoto kubwa, lakini kama rasilimali fedha zitapatikana, tuna lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahakama ya mwanzo katika kila kata, walau kwa level.
Kuna swala zima pia, naona muda tuna dakika 3 tu msajili hapa. Kuna huyu wa Tabora pia alizungumzia ile swala la taratibu haziko wazi, tunazungushwa sana hili.
Sasa hapo ndugu mtangazaji, ndipo panapokuwa pagumu. Taratibu zipo. Sasa kuwa wazi ni swala lingine tofauti, maana sheria watu wanasoma miaka 5 sasa hivi ndio ana graduate. Kwa hiyo kama ni mchakato wa miaka 5 ni vigumu sana kwa mtu ambaye sio mwanasheria kuja kufahamu na kupambanua vizuri. Kwa hiyo Kitu ambacho kinaweza kikawa ndio utaratibu kwa mtu asiyejua anaweza akakiona sio wazi na kikampa changamoto. Leo la muhimu tunawahimiza mahakimu wetu kwanza wafanyie kazi kwenye mahakama za wazi ambazo kimsingi nazo ukifuatilia hazipo. Kuna mahakama unakuta na mahakimu watano na ukumbi wa wazi mmoja. Kwa hiyo kwenye mazingira haya hawawezi wanafanya kazi kwenye zile zile vyumba vyao vya mahakama. Na kuna mahakama kuna mahakimu watatu wanne wanatumia chumba kimoja. Anaingia huyu anatoka huyu. Kwa hiyo hata muda wa ule masaa ni yale ya 9, masaa 8 ya kazi. Kwa hiyo wanakuwa wanaharakisha vitu ili kukidhi mahitaji, kwa sababu tunawabana na sisi watekeleze, wafikie malengo, na wakati huo wana uwajibikaji kwa wananchi kufanya vitu polepole ili waweze kuwapa taarifa zinazostahili. Kwa hizo changamoto wakati mwingine zinafanya wananchi wanahisi kuburuzwa.
Na kuna huyo anazungumzia, kuna baadhi huyo wa Kagera kwamba wanakuja saa 7 alafu wanaahirisha kesi. Ikitokea kama hivyo, nini unamshauri mwananchi?
Na amesema mahakama ya mwanzo ndio bahati mbaya. Sasa sijui mahakama inatembelewa au haitembelewi. Sababu kuna kwa mfano hizi mvua zilizomaliza kunyesha hivi majuzi, yule hakimu anaenda kwa baiskeli au kwa usafiri wa umma au kwa pikipiki ambazo tumezisambaza. Kwa hiyo kama mvua imenyesha tangu asubuhi na usafiri wake ni pikipiki, definitely anaweza akafika hiyo saa 7 au asifike kabisa. Kwa hiyo sasa hili ni la jumla sana kiasi kwamba siwezi kulisemea kwamba ni udhaifu wa hakimu, wa upungufu wa nidhamu na maadili, anachelewa kwa makusudi, au kwa siku ya kesi ya huyu hakimu alikuwa na changamoto gani, au kwamba huyu hakimu ndio tabia yake ya kila siku. Kwa hiyo natazama kama ni swala la jumla zaidi, lakini ni mshauri huyu mteja wetu atuvumilie kwa hilo, achukue hatua zinazostahili. Kama huyu hakimu ni wa kawaida na hiyo mahakama ina hakimu mfawidhi, amfikishie lalamiko lake. Kama hamna, ampe taarifa hakimu mfawidhi wa wilaya, au kama kwenye hiyo mahakama akifika siku nyingine atumie zile simu ambazo tumebandika pale, atume ujumbe, ataweza kuhudumiwa kwa namna inayostahili.
Alipendekeza kuwepo na watu wanaofuatilia maoni ya ili nyinyi
Tunafuatilia, tuna kurugenzi ya ukaguzi na maadili ya mahakama, ina watu kabisa ndio kazi yao, na hivi tunapozungumza hapa wako mikoani kufanya ukaguzi. Kwa hiyo wanapita na tuna vigezo tulivyoweka vya kukagua mahakama kila wanapofika kule. Kwa hiyo
sasa hao wananchi wanapata nafasi pia kuzungumza na wale wateja wananchi.
inategemea, sababu wananchi, hakuna mwananchi ambaye yuko mahakamani siku zote. Anafika siku kesi yake ikimaliza kusikilizwa anaondoka.
Anaondoka nao.
Kwa hiyo huwezi ukasema lini anamlenga nani afika aongee naye. Fursa pekee tunayotoa kwa wananchi ni siku ya sheria na wiki ya sheria tunayosherehekea, tunayoiadhimisha kila mwezi wa pili kila mwaka. Ule muda mimi naomba nitoe rai tena kwa wananchi waweze kutufikia, kwa sababu muda ule huwa tunafanya kwenye maeneo ya wazi, watu wafike watoe maoni, mapendekezo na kero zao. Kwa hiyo kipindi hicho kikipita, fursa nyingine ni wakati wa maonyesho ya Sabasaba, ambayo pia tunapeleka mabanda yetu kule na kuomba wananchi waje waweze kusikilizwa. Kwa hizo ni changamoto ambazo zipo, lakini ni muombe kama yuko karibu na mahakama ya wilaya na ana changamoto specific, changamoto maalum, afike amuelezee. Kama tatizo lake liko kwenye mahakama ya wilaya, afike kwa jaji mfawidhi au kwa msajili wa eneo husika aweze kutufikisha
Asante. Asante sana msajili, naona muda wenyewe umetutupa mkono, hatuwezi kuendelea na masimu yanamiminika sana hapa.
Asante.
Masawe, kwa kumalizia, nini ungependa kuwashauri watazamaji wetu kwa kifupi sana tunamaliza?
Na washauri watazamaji watumie hizi huduma zinazopatikana za mahakama. Haya maboresho yanayofanyika nafikiri sio ya hayawezi kutokea usiku mmoja, ni ya muda mrefu, lakini ningeomba tu mahakama haya maboresho yafike chini, ili huu ujumbe unaozungumzwa na msajili hapa, kuna wengine kwa kule walipo ni miungu watu. Hatukatai, kuna mahakimu na watendaji wa mahakama ambao ni miungu watu ambao huwezi kumuingia hivi hivi. Kwa hiyo lazima haya malalamiko wananchi wanayoyatoa yafanyiwe kazi na waangalie kwa undani wake, lakini pia watumie hivyo vyombo vilivyotajwa kama vyombo vya kiutawala kwenye mahakama husika na vile vya rushwa viende kwenye mamlaka husika ambayo ni PCCB.
Asante sana msajili, nawe neno lako la mwisho la kuambia watazamaji wetu. Naona wengine wanaendelea kupiga simu. Mtazamaji, hatutaweza kupokea simu, muda umekimbia sana sana. Naam.
Tumedhamiria kutoa huduma kwa wananchi, huduma ya haraka na iliyo bora, na tunaendelea kuboresha huduma zetu siku kwa siku. Tunaamini ipo siku watu wataridhika na huduma ambazo wanazipata kutoka mahakama kadri watakapokuwa wakifika kuziomba na kuzipata. Kwa hiyo ni swala tu la muda. Utekelezaji wetu wa mpango mkakati, sisi tunaamini itakapofika 2020 hizi changamoto tutakazokuwa tunazizungumza zitakuwa ni historia.
Na hali itakuwa imeboreka kwa namna ambavyo kila mwananchi atafurahi, na hilo itachangia sana kwenye kukuza uchumi wa nchi.
Tunawatakia kila la heri muweze kufanikisha hili.
Asante sana.
Msajili, asante sana bwana Masawe, asante sana pia mtazamaji, tunakushukuru sana kujumuika nasi kufuatilia.
Asante sana. Asante sana.
Naona kiu imekuwa ni kubwa sana. Tutaangalia namna gani kama tunaweza tutumie hii namba ambayo unaiona hapa ya 0784 60 31 84. Tutumie maswali yako, yaandike tu pale, tutawasilisha kwa ofisi msajili wa Mahakama Kuu, alafu tutaandaa kipindi kingine tuweze kujibu maswali yako. Maana naona ni simu nyingi sana zinamiminika hapa, nimeshindwa hata kuzipokea nyingi zaidi. Tutumie maswali yako, maoni yako pale, alafu tutawasilisha, then tutamwomba msajili atakuja kuyatolea ufafanuzi. Hadi kufikia hapa, kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni David Ramadhani, nasema asanteni na kwaherini.